Ramadhani, Ramadhani yetu njema imetena tufikia, tufungeni kwa wema tupate malizia, tufungeni kwa wema.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ndugu yangu Muislam, vile tulivyo katika mwezi wa Ramadhan, ni muhimu sana kufuatilia amali ambazo kwamba zina zimo au ziko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ikiwa tuko katika kipande cha mwisho cha dua ambayo kwamba inasema innaka ala kulli shay'in qadir. Kabla tuanze, tungependa tuchukue ufupisho au tufanye ufupisho wa dua nzima kuanzia mwanzo hadi sehemu ambayo kwamba tuliko saizi, ili tuone natija yake ni nini. Mwanzo kabisa tumeombea dua inaombea mafakiri. Ya pili inaongea kuhusiana na yule ambaye kwamba aliyeko katika janga la njaa. Ya tatu ni yule ambaye kwamba ana madhambi. Ya nne ni yule ambaye kwamba yuko hali mahututi, ambaye kwamba ni mgonjwa. Ya tano ni fakiri, na hadi mwisho wa dua. Lakini ndugu yangu, mwisho wa dua ni kwamba inasema innaka ala kulli shay'in qadir, yani hakika wewe Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir, ni muweza wa kila kitu. Kwa ibara nyingine, yani wewe Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho kwamba kinachokushinda. Kwa ibara nyingine tena kwamba wewe Mwenyezi Mungu hata kama kitu kitakuwa kizito kwako ni sahali, ni kun fayakun. Ndugu yangu, ni wengi wamepitia mitihani haya na Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kuwatatulia matatizo. Tujiulize, tukirudi katika Qur'an tunapata manabii wetu wengi. Manabii wengine walikuwa na matatizo ya kupata watoto, lakini amepata mtoto, wamepata watoto wakiwa katika umri wa utu uzima. La, mwingine si hivyo, mwingine alipata mtihani ya kumezwa na samaki. Mathalan, Mwenyezi Mungu mtakapokumbuka Mwenyezi Mungu anaposema wadhannuni dhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham. Yani Mwenyezi Mungu anasema fastajabna lahu, tukamjibia, tukaweza kujibu dua yake ambaye kwamba Nabii Yunus alayhi salam. Tuangalie Nabii Ayub alayhi afdalu salatu wassalam, vile alivyokuwa na alipopata mtihani ya vidonda ambayo kwamba sijapata kuona mtu anaugua kama Nabii Ayub alayhi salam, mpaka kutorokwa na watu, dudu anatoka mwilini mwake, lakini bado amebaki katika imani. Lakini Mwenyezi Mungu akampatia usahali na akampatia dawa baada ya kusubiri. Nabii wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, matatizo mangapi ameyapitia mwanzo wa Uislamu, katika miaka mitatu za kwanza na baadaye, na pia wakati ambao kwamba anafikisha ujumbe wake. Je, kuna nabii aliyepata matatizo makubwa kama mtume wetu wakati ambapo kwamba alipoenda Taif, mpaka malaika Jibril anamuuliza tukufanyie nini? Akasema waache hawa, hawajui wanachofanya.
Kuna nabii aliyepata shida kama mtume wetu, kupigwa mpaka maguu yanatoa damu katika vita vya Uhud, makumbuka, mpaka akawa ni mwenye kuvunjwa na kung'olewa jino lake. Kuna mtume ampata shida kama mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu akamjalia makhraj, akampatia usahali wa maisha yake. Sasa wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu anaposema innaka, au katika dua hii au hata katika Qur'an, Mwenyezi Mungu akisema innaka ala kulli shay'in qadir, yani we Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu, yani tusichukulie kwa usahali. Ndugu yangu, unaweza kuwa katika matatizo makubwa, lakini utakapomwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, utakapomwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, utakapomuuliza Mwenyezi Mungu swali ambalo kwamba uko nalo, Mwenyezi Mungu atakujibia. Pengine sio wakati ule, na pengine inaweza chukua muda, lakini Mwenyezi Mungu anajibu dua yako na anakujibu wewe na kitu ambacho kwamba unachomuuliza. Usikate tamaa katika maisha hii, Mwenyezi Mungu yuko. Usivunjike moyo ndugu yangu, Mwenyezi Mungu yuko. Usione ni wewe peke yako unapatana unakumbana na matatizo, Mwenyezi Mungu yuko. Usione kwamba dunia nzima haikutambui wakati ambao kwamba uko na matatizo. Ujue kuna mtu anayekutambua ambaye kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usione umesahaulika, umetupwa kwenye bahari la kusahau, lakini ukumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Kwa hivyo ndugu yangu, usichoke, omba Mungu wako. Na hii narudia tena, maana imetokea watu wengi na wamejibiwa dua zao. Ndugu yangu Muislamu, omba Mungu wako, rudi kwa Mola wako, muulize chochote ambacho kwamba unachotaka. Yeye ni baba yako, yeye ni zaidi ya baba yako, yeye ni zaidi ya mama yako, yeye ni zaidi ya wazazi wako, yeye ni zaidi na ni zaidi na ni zaidi kwa kitu ambacho kwamba unachotaka wewe. Na bilkhusus katika mwezi huu wa Ramadhan, rudi ndugu yangu kwa Mola wako, tafuta nafasi, omba Mola wako na Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako insha Allah. Tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.